Tatu. Kwa hiyo unapoisha huu mkutano, kama kawaida ya chuo chetu, wale wenzangu na mimi ambao tuna passion ya kulima, msiondoke bila miche. Tunayo miche ya kutosha ya matunda, na kwa sababu sasa kipindi cha mvua kinakaribia, najua hata mliohamia Dodoma wengi nimeshapata taarifa watu wana tayari mishamba hii.
Tayari.
Kwa hiyo ni vizuri mkaenda kuanzisha, usipande mti wa kivuli tu kwa maana ya kivuli, weka kivuli chenye matunda. Kwa hiyo tuna miche aina yote. Na sasa hivi katibu mkuu, kama ambavyo watakuwa wameona mlivyokuwa mnaingia, tunafanya majaribio makubwa ya zabibu, sababu tunajua zabibu ni za Dodoma, lakini tumefanya jaribio zuri sana pale njiani. Mkiona muda mnaweza kupita kwenda kuliona vile vile. Tulipanda aina 7 za zabibu, aina 4 zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo tumeshawakaribisha hata wenzetu wa mkoani kuja kuangalia kwa malengo kwamba tunaweza kuhamasisha kilimo cha zabibu kwenye huu kanda, hasa wa Gairo kwenda mpaka Chalinze. Lakini vile vile tumefanya jaribio ambalo ni successful la korosho. Tumepanda aina 8 za miti ya korosho. Kwa korosho karibu aina zote 8 zinafanya vizuri, japo kuna 4 zinafanya vizuri zaidi ya zingine, kwa maana ya kukua kwa haraka na kuanza kutoa matunda. Na hilo nalo tunadhani sisi kama chuo, lakini kwa sababu chuo iko chini ya wizara, ni kitu cha kujivunia kwamba sasa tunaacha utafiti ule wa maabara na kuweka makabrasha. Sasa ni utafiti ambao unakwenda kusaidia watu wetu. Katibu mkuu, mimi baada ya kusema hayo niwakaribishe tena sana.
Mwenyeji wetu Profesa Chibunda, mkurugenzi wa utawala ambaye ndio mratibu wa haya mafunzo, na wakurugenzi wengine wote, wakurugenzi wasaidizi, watoa mada naona hawapo, maana anawauliza. Habarini za asubuhi. Kikao hiki cha mafunzo kimeandaliwa kwa makusudi maalum na kitafanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia leo tarehe 30 mpaka tarehe 2. Nina imani wote tutapata fursa ya kuhudhuria, ila sisi wengine tuna changamoto moja, tuna vikao vya MTC Jumatano na Alhamisi. Kwa hiyo nadhani tutakuwepo leo na kesho. Kama tukiweza kumbakiza mmoja tutawasiliana na mamlaka za juu kama tutaweza, lakini nadhani wakati mwingine mafunzo kama haya kule yaonekane kama ni kipaumbele kwa vikao vile vya MTC. Kwa hiyo nianze kwa kutoa maelezo mafupi kuhusu msingi wa kufanyika kwa mafunzo haya kwa viongozi watendaji wa wizara. Mtakumbuka kwamba katika nyakati tofauti katika mwaka wa fedha 2018/19 wizara yetu imekuwa ikiendesha mafunzo mbalimbali kwa watumishi wa kada mbalimbali. Na mafunzo ya mwisho nafikiri yalikuwa yanahusu mambo ya yale kustaafu ndio pengine. Kwa hawa yalikuwa mafunzo ya kuhusu manunuzi, taratibu za manunuzi. Kwa sababu pia na kwenye pia kulikuwa kuna changamoto. Ili tuelewe vizuri masuala ya manunuzi, ilikuwa lazima tupate mafunzo. Kwa hiyo kuna makundi mengine yanapata mafunzo kama mambo ya kutoa huduma kwa wateja, huduma bora kwa mteja. Mgeni amekuja pale wizarani, ile nani reception yake pale anakutana na mambo gani? Unakutana na mtu amekasirika, amenuna kama vile umegombana naye, kumbe wala hamjuani. Ndio hapo mara ya kwanza mnakutana, mtu ameshakasirika. Sasa na anatoka na picha gani hapa? Tena wewe siku ile niliwaeleza kuhusu hiyo, kwa sababu na mimi alinikuta kwenye wizara nyingine. Nilikuta wizara ya ardhi kupata huduma pale, yani nilipopokelewa, baadaye walipojua ni katibu mkuu wakabadilika sura. Sasa ina maana kwa hiyo sisi sura zetu zinabadilika kulingana ni nani ambaye unamhudumia. Ukimjua tu anapewa heshima kubwa. Unafikiri mtu ana heshima kweli, kumbe mwongo tu. Makija mzee wa kawaida anamwona kama hana maana. Kwa nini niliongea nao wale siku ile nikawaambia tubadilike, kwa sababu sisi anatukuta katika wizara zingine. Lakini masuala ya utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu za kiofisi, lakini naona pia hapa itakuwa ni mada itakayojadiliwa, au utunzaji wa siri vile vile, lakini na uendeshaji wa shughuli za serikali kwa ujumla. Sasa ili mafunzo haya yawe na tija kwa wizara yetu, uongozi uliona ni vyema viongozi wakuu, baada ya kuwapa mafunzo wale wengine watendaji wa kawaida, tukasema sasa na viongozi nao tuwatafutie fursa na wenyewe wajue wale wenzao wamefundisha vitu gani, ili na wao wasimamie na vile vile na wao watekeleze yale ambayo tunayataka hapa. Kwa sababu sio kwamba wanaopokea watu wakiwa wamekasirika ni hawa tu wa ngazi za chini, hata sisi wenyewe wakati mwingine unakuja mtu mgeni pale kama vile umuoni, unaingia ofisini wala umuoni. Nakumbuka siku tuliambiwa kabisa anapokuja mgeni, hata wewe kama ni katibu mkuu, si inabidi usimame umwambie karibu. Karibu, inabidi usimame mwambie, karibu, akae aone kwamba amefika mahali salama ambapo atasikilizwa, ambapo ataridhika. Akitoka hapo anaenda kusemea mambo yenu vizuri kuliko unamwangalia tu kama vile ni jina ameingia kwenye ofisi. Kwa hiyo ni tukasema tuna viongozi nao tuwape mafunzo kama haya.
ili kuwa na uelewa pamoja baina ya viongozi na watumishi katika masuala ambayo nimeyasema hapo juu kama maadili ya uongozi, utunzaji wa siri, huduma bora kwa mteja, taratibu za mawasiliano katika uendeshaji wa serikali. Sasa uelewa huu wa pamoja utatuwezesha sisi na wote kuyaelewa yale ambayo tunatakiwa tuyatekeleze mbele ya wageni, lakini hata baina yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu viongozi, ili kufikia azma hiyo, uongozi wa wizara uliamua kugharamia kikao kazi hiki na kuamua kifanyike nje ya jiji la Dodoma ili washiriki wote wapate fursa ya kushiriki kikamilifu. Maana tungefanyia Dodoma pale, unaweza kupigiwa simu, oh, ofisini kuna hili, kuna faili la haraka, lakini kwa sasa hivi hata kupigia simu naambia niko Morogoro. Sasa mimi nimeangalia ratiba ya mafunzo na kuona kuwa mada zitakazofundishwa katika siku hizi tatu ni pamoja na hiyo niliyosema, maadili ya viongozi wa umma, sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 70, sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002, taratibu za kushughulikia mashauri ya kinidhamu katika utumishi wa umma. Na hii nayo ina changamoto zake. Kwa kukuta mtu katika nafasi yake anatoa maamuzi ambayo wala sio ya kwake. Sasa ile inaleta mkoroganyo. Inabidi tena maamuzi yale yafutwe. Sasa hapo tayari inaleta kutoelewana. Mbona mimi nilisema hivyo? Tekeleza yale ambayo yako chini ya mamlaka yako. Nafikiri hapa katika muda huo, na nadhani siku tatu sio nyingi, lakini nadhani tutapitishwa. Taratibu za mawasiliano serikalini na utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu. Hii nayo ina matatizo yake, lakini naamini hii ilikuwa inawahusu sana wale wanaoshika kodi. Naamini viongozi baada ya kuwa tumesha hapa na kufanya mambo kama hayo, sitegemei kwa viongozi kama kwamba itakuwa ni changamoto. Hasa uchaguzi wa mada zitakazofundishwa na kujadiliwa katika kikao kazi hiki umezingatia changamoto mbalimbali kubwa ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara kwa watendaji wa wizara wakati ambao wanakuwa wakitekeleza majukumu yao ya kikazi, za kutozingatia sheria, kanuni na miongozo mingine iliyopo katika utumishi. Sijui kama pia wakati mwingine labda kwa makusudi au kwa kutokujua. Changamoto hizo za kutosimamia kutekeleza kwa usahihi sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali imesababisha wakati mwingine kuingiza wizara au serikali vile katika migogoro ambayo inasababishwa na maamuzi ambayo hayakuzingatia taratibu kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo yetu ya utumishi wa umma. Masuala kama ukiwa kiongozi wa ngazi ya wizara unatakiwa uenende namna gani unapokutana na changamoto kadhaa huko kwenye taasisi zetu. Changamoto ndani ya wizara, kuna makosa labda fulani umeona ndani ya wizara. Je, ni sahihi kuyapeleka kwenye vyombo vya habari au ni sahihi kuyashughulikia na wewe kwenye vyombo vya habari ukayazungumza mazuri ya wizara? Je, tunapata faida gani tukisema matatizo? Tulikuwa tunazungumza siku moja na huyu mdogo wangu wa habari, tunamwambia kwani inakuwaje? Kwa nini inatupa mileage ipi kusema kwamba tuna tatizo hili na hili? Kwa nini tuseme tumechata tu matatizo mengi sasa tumefanikiwa hili na hili na hili na hili? Kwa hiyo sasa haya ni mambo nafikiri pia nafikiri yataongelewa huko. Ni nini ambacho unatakiwa ukiseme ili ulete sifa kwa wizara? Lakini vile vile tuna malalamiko. Mimi nimeshapata malalamiko kadhaa kutoka kwenye taasisi kuwa tukienda huko wakati mwingine tunawavunjia heshima wale viongozi ambao tumewapa majukumu ya kutuwakilisha kule. Mkuu wa chuo cha elimu, mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi, mdhibiti ubora wa kanda, mdhibiti tena wakati mwingine tunafanya hayo mbele ya wale watu ambao wanawaongoza. Lakini hata kwa watumishi wa kawaida, wewe kama kiongozi wa ngazi za juu ya wizara haupati faida yoyote kumfanyia vituko mtumishi wa ngazi ya chini. Kushiriki mkutano wakati mwingine mimi huwa naona kama nilikuwa nasema wakati mwingine mimi huwa naona kama na nyinyi pia ni kama ushamba sasa. Wewe tayari si kiongozi, sasa unakujua ni kiongozi. Kwani kuonyesha uongozi lazima ufanye yale ambayo tunaona kwamba ni kinyume na utaratibu? Unamkemea mtu unafanya. Sio namna hiyo. Lakini na yeye ya kuwatuhumu watu na kuwahukumu kabla ya kuthibitika, na yenyewe pia tuifanyie kazi. Biashara ya maneno. Kwa hiyo mimi yangu nafikiri atakuwa ni hayo tu, mengi tutayapata kutoka kwa wawezeshaji. Nichukue tu fursa hii kuwakumbusha kuwa masuala ya kuzingatia maadili, kutunza nyaraka za kumbukumbu za serikali ipasavyo, kutunza siri za serikali, kuzingatia taratibu za mawasiliano ya kiserikali, yote haya pamoja na kushughulikia masuala ya kinidhamu yana sheria, kanuni na miongozo ambayo imeshaandaliwa. Tuizingatie, tuifahamu, tuizingatie na tuitumie.